Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, sakata la mawinga wapya wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Shiza Ramadhan Kichuya pamoja na Luis Jose Miquissone bado linaendelea kuwa ni changamoto ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa upande wa viongozi, lakini pia kwa mashabiki, kutokana na ITC za wachezaji hao wawili muhimu kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao wamesajiliwa kunako dirisha dogo la usajili kuendelea kuwa kizungumkuti mara baada ya katibu mkuu wa klabu hiyo ya Simba Bwana Kashembe kuweza kulizungumzia swala hili siku ya Jumamosi iliyopita na kuweka wazi kwamba wamefika hatua ya kuandika barua kwenda shirikisho la mpira duniani FIFA kwa ajili ya kuweza kuomba ITC za wachezaji hawa. Kama tunavyojua, ITC ya Luis Jose Miquissone bado ilikuwa ni tatizo kutokana na klabu yake ya soka ya zamani ya UD Songo ambao wao ndio wanaweka kigingi kutokana na swala hili. Lakini pia suala la Shiza Ramadhani Kichuya limeonekana kuwa changamoto kutokana na ITC yake kuweza kutolewa na shirikisho la mpira pale nchini Misri, lakini baadaye ikaweza kukanseliwa, yani ikaweza kufutwa na ikawa tena haisomeki ama haina athari yoyote kunako shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa ambayo Bwana Ronald Kashembe ameweza kuielezea kuhusiana na swala la Shiza Ramadhani Kichuya, alkadhalika Luis Jose Miquissone. Kama tunavyojua, klabu ya soka ya UD Songo wanaweka kigingi kutokana na suala hili la Luis Jose Miquissone kutokana na yeye kuweza kusaini kunako klabu ya soka ya Simba, japo kulikuwa na changamoto za mkataba wake wa mkopo kutokea Mamelodi Sundowns ambapo alikuwa anatumika pale UD Songo, na wao mara baada ya kukamilisha usajili dhidi ya Simba Sports Club ulivyofanyika mwezi Januari, basi waliweza kupost kunako ukurasa wao wa Instagram pamoja na Facebook na kumtakia kila laheri kapteni wao huyu ambaye amekuwa akiwa kapteni kwa takriban misimu miwili iliyopita, na kuweza kumwomba aweze kwenda kufanya kazi kunako klabu yake mpya ya Simba, kitu ambacho kinaonekana kuwa ni changamoto mara baada ya kutoa postage ile, kwani hawajaweza kutoa ITC na inasemekana wako kwenye changamoto ama matatizo na shirikisho la mpira pale nchini Msumbiji, kitu ambacho kimeweza kuleta changamoto hii ya kutoweza kupata ITC. Lakini kwa Shiza Ramadhani Kichuya sijui naye tatizo linakuwa wapi kutokana na kuwa pengine kwenye mkopo kwenye vilabu vingi vingi pale nchini Misri, kitu ambacho kinapelekea ile delaying ya ITC zao. Lakini kama tulivyoweza kusikia, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na wachezaji hawa na ukasema kwamba wako FIFA kwenye kamati ya hadhi za wachezaji ambao wao ndio watashughulikia swala la wachezaji hawa, na kama tunavyojua policy ya FIFA ni kuweza kuencourage wachezaji ambao wanasajiliwa kunako vilabu mbalimbali waweze kucheza na kuonesha talent zao ili vilabu hivyo viweze kunufaika na wachezaji wao na wachezaji hao waweze kunufaika na vilabu hivyo. Kwa hiyo nafikiri FIFA wataweza kulitolea uamuzi swala hili kwenye muda ambao utakuwa unawanufaisha wachezaji hawa wote wawili, lakini pia kwenye muda ambao utakuwa unanufaisha soka la Tanzania, kwa sababu so far kuendelea kwao kukaa nje kunazorotesha kiwango chao, lakini pia kuna haribu soka na image ya usajili. Kama jinsi ambavyo tunajua usajili ni kitu ambacho ni makubaliano baina ya timu mbili ama baina ya timu na mchezaji. Kwa hiyo ikitokea sintofahamu kama hizi ambazo zinaendelea kutokea baina ya Simba pamoja na vilabu vingine, basi inaelekea kuwa ni changamoto. Hebu niachie komenti yako, wewe unalizungumziaje suala hili la Shiza Ramadhani Kichuya pamoja na Luis Jose Miquissone ambao wana changamoto za usajili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.